Ujumbe huu ni wa Bwana Yesu Kristo kupitia Mama Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elisha alianza kwa kusema, habari ndugu, imekuwa wakati ngumu zaidi kuungana na Yesu na kusikia sauti yake. Sijawahi kuwa na mapambano na ukavu kama huu hapo awali katika matembezi yangu na Yesu. Amekuwa kimya tu wakati mimi nahitaji sana kusikia kutoka kwake. Nimekuwa na shughuli nyingi na mambo ya dunia kwa sababu ya majukumu kama mke, na imeniacha mtupu kiroho na kumtamani sana Yesu wangu. Nilianza kupigana na kutoamini kwangu kusikia sauti yake. Baada ya maombi na kushiriki meza ya Bwana, niliamua kwamba nitaketi na kusubiri hata kama itachukua muda mrefu kiasi gani ili kupata neno moja tu kutoka kwake. Nilisubiri na kusubiri na kulikuwako na mkanganyiko mkubwa. Nilitaka kukata tamaa, lakini niliamua kuvunja ukimya na mawazo tele na badala yake nikaanza mazungumzo. Bwana, tafadhali kwa rehema zako, sema nami. Sidhani kama naweza kuvumilia tena. Nipe imani ya kuamini maneno yako na mwelekeo wako. Nihurumie Bwana, tafadhali. Nisamehe kwa kushindwa na uvuguvugu wangu na dhambi zangu kuu. Nisaidie Bwana. Yesu akajibu, mpendwa wangu, kusikia kutoka kwangu kutaendelea kuwa hivi. Ni msalaba uliotolewa kwako, basi ubebe kwa muda kidogo zaidi. Neema nyingi inatolewa kwa wengine ili kunijua kwa ukaribu zaidi. Je, hutaki hilo? Ndiyo Bwana, ninataka. E Bwana, sio kwa gharama yangu. Samahani, najua huo ni ubinafsi sana kwangu, lakini hivyo ilikuja akilini mwangu. Nisamehe Bwana. Yesu aliendelea, ninajua jinsi imekuwa ngumu kwako, na hii ni kwa ajili yako na kwa yoyote yule aliye bibi harusi wangu walio katika hali hii, lakini nina imani kwako kwa kuubeba msalaba huu. Najua haitakusababisha kwenda mbali kutoka kwangu, na mimi nina mshiko imara juu ya moyo wako. Nimekuwa hapa na wewe, sijawahi kuondoka hata mara moja upande wako. Unachohisi ni kutokuwepo kwa uwepo wangu unaozoea, lakini inachukua imani kuu ya kuamini wakati huwezi kuniona au kunihisi mimi. Imani yako inakuwa na kutiwa nguvu mpendwa. Nishukuru kwa hilo. Ninatumia kila kitu kukubadilisha zaidi na zaidi katika mfano wangu. Kwa umakini unapoendelea, ninakuongoza na wewe uko katika mapenzi yangu. Fanya yale umekabidhiwa, tena na yale ambayo hayajakamilika mpendwa. Jaribu kuwa na bidii zaidi na umakini zaidi katika wakati wako wa maombi. Na mimi mpendwa, tumia wakati wako kwa busara. Bwana, ninahisi kama ninalemewa na majukumu. Hakuna chochote neema yangu haiwezi kushughulikia. Neema yangu ya kutosha mpendwa mdogo. Neema nyingi sana umepewa, lakini nyingi zinaharibika kwa sababu ya uvivu na uoga. Samahani, lakini ni ukweli mpendwa. Nahitaji udhibiti yote zaidi. Anza siku yako na kazi ambayo ninaongoza moyo wako kufanya, na kutoa nafasi kwa roho yangu kubadili mwelekeo wakati mwingine na kuendelea kujiachia kwa yale ninayoruhusu wakati huo. Hiyo inanipendeza mimi sana. Wakati usumbufu unatokea au unaitwa kuendelea kutumikia wengine na kujitolea kwao, na wakati huo huo uwe mwaminifu kwa huduma takatifu. Umefundishwa na huduma zinazohitaji kufanywa. E Bwana, tafadhali nisaidie kwa hili. Nataka kuzungumza nawe kuhusu maandiko uliyopata leo. Roho yangu ilileta somo hilo kwa uangalifu wako wa jinsi nilivyowatuma wanafunzi 72 mbele yangu kwa mji niliotaka kutembelea. Kuwapeleka nje wawili wawili. Unaona umuhimu wa utii na misheni?
Na kama kando, Yesu alikuwa akimaanisha Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa 12. Inasema, akawachagua wengine 72, akawatuma wawili wawili katika kila mji na kila sehemu iliyokusudiwa kwenda baadaye. Akawaambia, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi katika shamba lake la mavuno. Haya, nendeni, ninawatuma kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu. Msichukue mkoba wala mfuko wala viatu, na msisalimu mtu yote njiani. Mkiingia katika nyumba yoyote, kwanza semeni, amani iwe kwenyu. Kama kuna mtu wa amani humo, basi amani yenyu itakuwa juu yake, la sivyo itawarudia. Kaeni katika nyumba hiyo mkila na kunywa kile watakachowapa, kwa sababu kila mtendakazi anastahili malipo yake. Msihamehame kutoka kwa nyumba hadi nyumba. Mkienda katika mji na watu wake wakawakaribisha, kuleni chochote kiwe kwacho mbele yenu. Waponyeni wagonjwa waliomo na waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini mkiingia katika mji nao hawakuwakaribisha, tokeni mwende katika barabara zake, mkaseme, hata mavumbi ya mji wenyu yaliyoshikamana na miguu yetu tunayakung'uta dhidi yenu. Lakini mjue kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Ninawaambia itakuwa rahisi zaidi kwa Sodoma kustahimili katika siku ile kuliko mji ule. Mwisho wa andiko. Yesu anaendelea, ninapotuma watu nje ni kuandaa njia, kuandaa mazingira na kuandaa mioyo ya maeneo hayo kwa roho yangu kutembelea na kufanya kazi. Mara nyingi unaweza kuhisi kama haujaleta athari kubwa, lakini umefanya. Pia nimesema katika haya maandiko kwamba kila mahali miguu yenyu inapokanyaga, tayari nimewapa nyinyi mamlaka yote kukanyaga nyoka na inge na kushinda nguvu zote za yule adui. Wale 72 walirudi kwa furaha wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii sisi kwa jina lako. Akajibu, nilimuona shetani akianguka kama umeme kutoka mbinguni. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kuwashinda nguvu yote ya adui. Hakuna kitakachowadhuru. Hata hivyo, usifurahi kwamba roho zinawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenyu yameandikwa mbinguni. Roho yangu ikikaa ndani yako inatosha kuondoa giza. Ninapokutuma kwa nchi ya kigeni, mimi pia nawatuma nyinyi kwa mamlaka yangu. Nyoka huashiria uongo, kudanganya roho zinazojaa katika eneo hilo ili kuwapooza watu kwa hofu, kuwapa maoni yaliyopotoka kunihusu, mitazamo iliyopotoka ya wao wenyewe na ya nyinyi kwa nyinyi. Inge ni pia roho za kishetani, na roho hii huleta kashfa, chuki, hasira na kuudhi. Tu kama vile nge hai anavyouma kwa mkia wake, roho hii huuma kwa ulimi wake na kusababisha wengine kufanya hivyo. Kisha kuna falme na pepo wabaya mahali pa juu, wamesimamishwa kwa kila mmoja mkoa, kwa kila mmoja mkoa, kila jamii, kila mji na hata kila nchi, kusababisha maafa na kuzorota kwa kila kitu kizuri na cha maadili na kuacha taifa, watu fukara na tupu ya uwepo wangu na tupu ya hamu ya ucha Mungu na haki. Hivi ni vita, na ninapowatuma biharusi wangu popote pale, ninawapa uwezo wa kushinda hila hizi zote, njama na mbinu za shetani. Nimewapa nyinyi mamlaka juu ya hizo roho za kishetani na enzi kwa jina langu tu. Ninawatumia kuandaa njia ya kumwagwa kwa roho yangu. Ulifanya hivyo huko India, na nitaendelea kukutumia wewe na maharusi wangu wote kuandaa njia ya roho wangu kudhihirika.
Kuna umiminiko mkubwa unaokuja kuandaa mioyo na roho kwa urejeo wangu. Kwa hiyo, msichukulie kirahisi biharusi wangu wapendwa, pale nilipowaweka mahali unapoishi, mahali unapoenda shule, mahali unaosafiri. Msiyachukulie yote kwa urahisi wapendwa wangu. Nataka utembee katika uwezo wangu kila uendako na kila mahali unapokanyaga miguu yako umepewa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hata mnapotembea barabarani, biharusi wangu wapendwa, chukueni maneno yangu kwenyu sana kwa umakini na kuanza kuchukua mamlaka kwa kusema tu, kwa kukanyaga haya roho za kuchukiza zinazosababisha matatizo kama haya katika jamii zenyu. Nataka biharusi wangu wote kwa ujasiri mkuu na imani kwangu kwamba ninaishi ndani yenu, kwamba uwezo wangu wote unakaa ndani yenu, na kwa neno moja tu litokalo katika kinywa changu halitarudi bure. Tamka, Bwana umenipa mamlaka juu ya yote. Bwana umenipa yote juu ya eneo hili. Kwa hiyo ninakanyaga kila nge, nyoka na roho ya kishetani inayosababisha giza juu ya watu wako hapa. Ninafunga kila roho ya uongo, roho ya kashfa, ghadhabu, hasira na machukizo. Navuta nikishusha ngome tawala na uovu mahali pa juu. Nami natoa nafasi ili Roho Mtakatifu asogee hapa. Roho Mtakatifu jimimine kwa kila moyo na roho katika eneo hili. Yesu, natangaza kuwa ni wako. Sema sala hii rahisi kila siku, hata unapotoka nje, na utakuja kuona mabadiliko. Kwa wale niliowaita utume, kila kazi huanza kwa maombi. Anza kuomba hivi sasa katika sehemu zako ziko na maeneo unayojua utaenda hivi karibuni. Kwa wale maharusi ambao wamekaa nyumbani, mtaa huo ni misheni yenyu, shamba na nimekupa mamlaka. Wewe pia ni mishonari, msafiri hapa duniani. Usiangalie wale walio katika nchi za kigeni tu kama mishonari. Pia nyinyi ni mishonari katika eneo lako. Inanipendeza sana wakati biharusi wangu waumini wanaamini mimi ni nani na wao ni akina nani. Nilikusudia kila Mkristo aniige mimi, afe ili niishi kikamilifu ndani yao, kwamba hakutakuwa na tofauti kati ya wale walioitwa kwenye ofisi ya mchungaji na wale walio katika kusanyiko. Hakukuwa na maana ya kutengana linapokuja swala la karama za Roho na mamlaka ya waumini. Hii inapaswa kuwa kawaida kwa Wakristo wote, lakini haijafundishwa. Badala yake, wale wanaohisi hawajaitwa kwenye huduma bado wanajiita Wakristo, wanabaki kuwa watazamaji na kuwa vuguvugu. Ikiwa unaniamini mimi, basi umeitwa. Unaitwa, nifuateni kwa uwezo na hali ambayo nimekupa. Kuwa Mkristo ni kuwa nafsi, nitairudia. Kuwa Mkristo ni kuwa nafsi iliyo na Kristo ndani. Hivyo Mkristo, nyinyi ni Wakristo wangu wadogo duniani. Ni Kristo ndani yenyu ndiye tumaini la utukufu wangu katika dunia hii, na tumaini la mji, jamii, vitongoji na mataifa kuokolewa na njia kutayarishwa kwa ajili yangu. Nakuja. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu. Hakika Bwana anatutayarisha kusafiri hivi karibuni katika nchi mbalimbali. Tafadhali, tafadhali omba kwa ajili yetu, na tafadhali endeleeni kuniombea mimi na familia yangu ya imani. Mungu akubariki zaidi. Hadi ujumbe ufuatao.